Imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia haishi tu kusikia. Tunasikia neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukiangalia kiundani pia neno la Kristo, kama kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kufanyia nini hilo neno la Kristo? Maana kusikia huja kwa neno la Kristo. Maanake kuna namna muamini anatakiwa ahusiane na neno la Kristo ili amsikie Mungu. Ili uwezo wake wa kusikia uwepo, lazima awe na ushirika na neno la Mungu. Huwezi kumsikia Mungu kama huna ushirika na neno la Mungu. Kwa hiyo kama huna ushirika na neno la Mungu, huwezi kumsikia Mungu. Na kama huwezi kumsikia Mungu, huwezi kuwa na imani. Na kama huwezi kuwa na imani, huwezi kuyaona hayo matendo ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasina, imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia haishi tu kusikia. Tunasikia neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukiangalia kiundani pia neno la Kristo, kama kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kufanyia nini hilo neno la Kristo? Maana kusikia huja kwa neno la Kristo. Maanake kuna namna muamini anatakiwa ahusiane na neno la Kristo ili amsikie Mungu. Ili uwezo wake wa kusikia uwepo, lazima awe na ushirika na neno la Mungu. Huwezi kumsikia Mungu kama huna ushirika na neno la Mungu. Kwa hiyo kama huna ushirika na neno la Mungu, huwezi kumsikia Mungu. Na kama huwezi kumsikia Mungu, huwezi kuwa na imani. Na kama huwezi kuwa na imani, huwezi kuyaona hayo matendo ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana.